Sisi tulifungwa porini, wao wamefunga nyumbani kwa Mkapa, ambao uwanja kwa mara ya mwisho walipata sare dhidi ya Al Ahly, lakini leo wamefanikiwa kupata pointi 3 dhidi ya Ihefu. Na sisi tunasema hivi, ni sahihi, mmemshinda ambaye mna, yani level zao wamepata ushindi dhidi ya timu ambayo ni level zao. Na sisi tunasema hivi kwa sababu Young Africans Sports Club ni timu ambayo tumeshaijenga kiuchumi, iko vizuri kimashabiki, kila kitu tuko vizuri. So nataka niwaambie kwamba hivi tarehe 5 mwezi wa 11 sisi sio milima, na waambieni tutakutana kwa pira hili, kwa sababu leo pale jukwani nilikuwa nimekaa na Master Gamondi, nilikuwa nimekaa nazungumza naye, ananiambiaje? Anasema hivi, jamani, kwa hali hii jinsi ilivyo hivi, kwa sababu ukianza kuangalia mashabiki wao wenyewe jinsi walivyo wa Simba, wana pressure na timu yao. Leo Ihefu light wangekuwa vizuri, kwa sababu yapo ugenini, fan base wako wengi wa Simba, so mashabiki wao walikuwa ni wachache. Sisi leo tumekuja kwa support, lakini kwa bahati mbaya ukuta wa Yeriko umefanyaje? Umebomoka. Goli moja wamesharuhusu, na kila mechi yao wanaocheza lazima waruhusu nini? Goli. So nataka niwaambie kitu kimoja, kwa mpira huu wa Simba tarehe 5 kama tukikutana papatu papatu hili, tukikutana dhidi ya Simba hawa wabovu makolo, tatu zinawahusu.
Subiri, papatu gani ameshinda?
Wameshinda, lakini tunawaona wao wenyewe jinsi saluti zimepigwa, si ndivyo?
Saluti zimepigwa.
Lakini sisi Young Africa Sport Club tumetoka kwenye goli 5-5 tumekuja kwenye hat-trick. Sisi tumefunga juzi hat-trick.
Oh, yani mnara wenu umepungua.
Hatujapungua. Umeshanielewa?
5-5 umeshuka 3
Ni target. Tumepiga hat-trick dhidi ya Azam FC. Wao wanapiga hat-trick dhidi ya Kitayosa sio na Namungo. Sisi tunapiga hat-trick dhidi ya Azam. Umeshanielewa? Kwa saa hizi tulipofikia sisi na Simba, ndugu yangu, ni mbingu na ardhi. Kwa sababu gani? Level tumeseti level. Wamecheza mechi 4 za kimataifa. Wamecheza mechi 4 za kimataifa, hawajashinda hata mechi moja. Zote ni sare. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja. Kimataifa sisi Yanga tumempiga El Merreikh nje ndani, tumempiga wale wa Botswana wa Djibouti nje ndani. So nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa hapa tulipofikia, Taita na Fighter wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa tulipofikia ni Young Africa Sport Club, kwa sababu sisi ni mabingwa watetezi. Umeshanielewa? Ni mabingwa watetezi mara mbili mfululizo. Umeshanielewa? Sio mara mbili mfululizo tu.
Lakini mara hii mtani wenu anasema kwamba yeye ndo anakuwa bingwa.
Sasa nataka niwaambie kitu kimoja, kwa sababu wanasema ni maneno, si ndivyo? Wao wenyewe wanalalamikia.
Maneno wapi na wanaopiga mwingi?
Wanaopiga mwingi wapi? Ukiwapa mic wanalalamikia kwa klabu yao kwamba inafanya vibaya. Nataka nikwambie mpira ni mchezo wa wazi. Nataka nikwambie kimoja, mpira ni mchezo wa wazi, kila mwana Simba, kila Mtanzania anauona. Kwa mpira huu ndugu yangu, nataka niseme hivi, endapo tusipouchukua ubingwa msimu huu, kila mwana Yanga itabidi achape viboko 100 na makofi mawili, kwa sababu tumewekeza vizuri.
Subiri, tuweke sawa hapo, nataka tukoleze wino. Unasema kwamba Yanga asipochukua ubingwa msimu huu
tuchapwe viboko 100 na makofi mawili, kwa sababu nataka nikwambie tunaenda kwa data. Mpira ni data. Umeshanielewa? Mimi kwa saa hizi ninaweza kuthubutu kusema hivi, Azam FC ni mpinzani wangu, Simba baki kuwa ni nini? Ni mtani wangu, kwa sababu kwa point hii moja. Kwa sababu nisikilize.
Point yako ikoje?
Ngoja tuongee, mpira ni fact.
Point yako ikoje?
Sisi ni mabingwa mara 29. Alafu sisi ni mabingwa watetezi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Tumecheza michezo 130. Tumempiga Simba michezo 57. Yeye katufunga mara 31. Sare ni 42. Magoli ndio siseme kwa Mkapa hayo na yajaza. Nimeshampiga mtani. So mpaka hapa tulipofikia nasema hivi, mimi ndio Taita wa ligi kuu. Taita wa ligi kuu Tanzania bara ni Yanga. Kwa fact hiyo, mwana Simba yoyote ambaye ana fact aje nibeze mimi kwamba je, sisi hapa tulipofikia tumechukua ubingwa huu unbeaten 49. Wao wamechukua unbeaten mara 30. Sasa wapi na wapi? Yanga Afrika na Simba ni mbingu na ardhi. Mpira sio hamasa, mpira.
Acha bwana, mbingu na ardhi vipi jamani?
Nasema hivi, kwa mashindano haya ya ligi kuu Tanzania bara, fighter na taita wa hili kombe ni Yanga. Kwa sababu gani? Nasema hivi, sisi ni mabingwa mara 29, wao ni mabingwa mara 22. Umeshanielewa? Nasema hivi, tumekutana mara 130, si ndivyo? Tumewafunga mara 57, wametufunga mara 31.
Sawa.
Goli ni sare ni 42. Sasa mtu kama huyo mimi na yeye ni wapi na wapi? Hatukaribiani. Kwa sasa hizi mpinzani wangu mimi, ndugu zangu, natangaza mbele ya Mpenja TV ni Azam, sio Simba.
Kwa nini
Hanikaribii kwa chochote?
Kwa nini? Niambie kwa kile ambacho umekiona kwa Simba mpaka unasema kwamba sio tena mtani wako wala mpinzani wako.
Nimezungumza
Wakati ameshinda 2-1 na Yesu ulipigwa 2-1.
Na nani? Sisi tumepigwa porini, wao wamefunga wapi? Kwa Mkapa. Hapa kwa Mkapa nataka nikwambie, Ihefu namtangazia kihama. Ihefu namtangazia kihama kwamba hivi kwa Mkapa hapa 5-0 zinamhusu. Leo Simba mimi nilitegemea mmetoka kimataifa, wana moto wamempata sare dhidi ya Al Ahly, nilitegemea angepiga goli 5-0.
Hujaona moto kwani? Hujaona goli la Shaba?
2-1, 2-1. Nataka niwaambie kwa Yanga hii jinsi tulivyo, kwa sababu kimataifa sisi tunatamba, umeshanielewa? Kimataifa sisi tunatamba, nje ndani. Wao wamefanikiwa kupata sare ngapi? Michezo 4, sare 4. Sasa tunataka kuambie Power Bank, wale Power Bank Wa Zambia sio Power Dynamo.
Wakina nani Power?
Power Bank wanaitwa, usivyo? Power Bank wamepata sare kule, wamekuja kupata sare hapa. Ndugu yangu Power Bank leo unakuja kupata sare Power Bank Tanzania. Haya, tunamshukuru TP Mazembe. TP Mazembe tunakushukuru, umeweka heshima. Umeweka heshima kwa Mkapa kimataifa, umetupa pointi 3. Lakini hao wenzetu wameudhalilisha uwanja wa Benjamin Mkapa, tumelipa bilioni 30 kutengeneza uwanja. Lakini leo hao wenzetu wamefanikiwa kupata sare kwa Mkapa. Nataka nikwambie hivi, Al Ahly sisi sio milima, tutakutana. Utarudi tu kwa Mkapa. Fedheha uliotupa hapa kwa Mkapa dhidi ya mtani wetu kapata sare. Al Ahly siku kirudi hapa tutakutana. Nasema hivi.
Wanakuambia hivi, usijisahaulishe. Tarehe 5 mnakutana.
Nasema hivi, tunaweka rekodi. Mpira ni rekodi, si ndivyo? Mpira ni nini? Ni records. Nimekwambia hivi, tukija kwenye rekodi, sisi mana Simba tumekutana.
Sawa. Umeshataja hiyo rekodi yako, umeshaitaja. Leo umekuja kumshuhudia Simba na Gamondi pia nimemuona mimi. Alikuwa anatizama kwa sababu tarehe 5 mnakutana. Kwa mpira ambao umeona Simba aliocheza leo hii, kuangalia tarehe 5. Sema ukweli wako kwa namna ambavyo unatizama.
Nataka nikwambie kitu kimoja dadangu. Kwa Ihefu hii, kwa adheo jinsi walivyo, sasa hizi wameondokewa na kocha, ndio wanajipapatua papatua, wameweza kuuvunja ukuta wa Yeriko. Sisi Yanga hapa hawaponi hawa ndugu yangu. Ikitokea papatu papatu ni goli 3, lakini kiminyo kinawahusu. Wana rekodi gani dhidi ya Yanga? Nataka haya njoo.
Kila siku anambamiza.
Subiri nikushikie wao usipate shida.
Ngoja tuzungumze kwa fact. Tuzungumze kwa fact. Tuzungumze kwa fact, tusipige kelele. Mimi nimeshakwambia hivi, ngoja tuzungumze hivi dada. Ngoja niongee kwa fact, utampa nafasi. Nimekwambia hivi, huyu mimi
Ulishazungumza hayo, subiri.
Haya, amjibu, ajibu, amenisikiliza, ajibu.
Mimi kwa upande wangu.
Subiri nikushikie.
Shukrani. Mimi kwa upande wangu hawadai Young Africans. Kiukweli kabisa. Mimi ninavyoona mpira wa Simba, Simba anacheza mpira mzuri kabisa kule mbele. Ila shida ya Simba iko hapa nyuma, kuanzia kwa beki wako vizuri.
Sasa
goalkeeper kikweli watu kikweli. Watu wana huruma si mashabiki.
Ali Salim.
Ali Salim kikweli ache kupangua zile. Tutakuja kucheza na mtani. Hiyo. Kucheza na mtani. Tukamie. Anakuomba, naomba sana. Naomba sana. Naomba sana. Naomba sana. Naomba sana. Naomba sana.
Apewe ulinzi.
Kwani vipi jamani, vipi bwana? Sikiliza ehe.
Apewe ulinzi.
Naomba Naomba sana.
Apewe ulinzi. Apewe ulinzi. Apewe ulinzi.
Naomba Naomba sana.
Apewe ulinzi. Dada yangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Dada yangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Jamani, Mpenja TV, nimekwambia, nilikudhihirishia. Nikasema kwa pira hili la Simba, kwa namna wanavyocheza ndugu zangu, tarehe 5 mwezi wa 11 sisi sio milima, tutakutana back to back mpaka walitufunga kwa mara ya mwisho 2019.
Tumecheza vizuri, umesikia? Tumecheza vizuri, hatujakosea, sawa. Ila Ihefu hatukutegemea kwamba atakuja kucheza mpira kama huu. Na tunajua moja kwa moja Ihefu kuna vitu tumevipata kwamba Ihefu wametumwa. Ushaelewa?
Wametumwaje yani?
Watajua wenyewe. Hamna mtu anayetegemea Ihefu atacheza mpira huu, ataleta upinzani. Tunashukuru ameleta upinzani. Mimi nasema kwamba Simba kufunga goli 2-1 ni mpira. Sio kuna wazetu wanafunga goli 2, yani unaonekana kabisa hao mipango miji. Lakini hapa sisi tumeangalia mpira hapa. Sawa? Umeangalia Ihefu wameleta upinzani kwetu.